Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhamdulillahi Rabbil Alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah waliyyus salihin. Wa ashhadu anna sayyidana wa 'azimana wa habibana wa qurrata a'yunina wa tabiba qulubina wa nura absarina Muhammadan abduhu wa rasuluhu as-sadiqul amin imamul anbiya'i wa sayyidul mursalin. Allahumma salli wa sallim wa barik wa karrim ala sayyidil a'zam wan nabiyil akram sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wa sallam. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin miftahil ma'arif wa ala alihi wa sahbihi adada hasanati kulli arifin wa gharif. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammadin habibir rahman wa sayyidil akwan al-hadiri ma'a man salla alayhi fi kulli zamanin wa makan wa ala alihi wa sahbihi wa sallim fi kulli an. Amma ba'du, baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, Mola Subhanahu wa Ta'ala ametuumba sisi wanadamu na tuna sifa ambazo haziwezi kutuepuka katika maisha yetu. Katika jumla ya sifa ambazo haziwezi kutuepuka sisi katika maisha yetu ni alhubbu, ambayo kinyume chake ni muqabilul bughd, kupenda ama kuchukia. Kwa hivyo tunapozungumza masala ya alhub, kupenda ama mapenzi, ni katika sifa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameiweka katika umbile la mwanadamu. Na wenyewe wana msemo wakisema, wa ainu ridha an kulli aibin kalilatun walakinna aina sukhti tubdi almasawiya. Jicho la kuridhia, yani jicho la kupenda, basi kila aibu utakayoiona kwa yule unayempenda ama kwa kile ukipendacho, zile aibu zote wewe utaziona ziko sawa. Lakini jicho la kuchukia itadhihirisha kila aibu. Baada ya kwamba alhub, kupenda ama mapenzi, ni katika jumla ya fitra, maumbile aliyotumba nayo Mola Subhanahu wa Ta'ala, ikawekwa alhubbu ni min awthaqi ura al-iman, kwamba alhub, kupenda, ni katika mambo yenye kuthibitisha imani yako wewe, ikiwa mapenzi kama yale yatakwenda kulingana na vile anavyotaka Mola Subhanahu wa Ta'ala. Na tukawekewa steji katika Uislamu za mapenzi yetu tuyaanze wapi, yani mwanzo tufaa kumpenda mtu gani, kisha nani, kisha nani, na mapenzi mahaba yetu yasiende kwa watu gani ama yasifungike kwa watu gani. Kwanza tukaelezewa katika sharia ya kwamba hubbullahi ndio muqaddamun ala kulli shay, kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ndilo jambo ambalo lafaa kutangulizwa kwa jambo lolote lingine, ama kwa mapenzi ya kumpenda mtu yoyote mwingine katika dunia hii. Hubbullah, kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Wa hubbu rasulihi, na kumpenda mtume wake Muhammad alayhi salatu wassalam. Mtume alayhi salatu wassalam alizungumza katika hadithi yake akisema, la yu'minu ahadukum hatta akuna ahabba ilayhi min waladihi wa walidihi wan nasi ajma'in wa nafsihi allati baina jambayhi. Hawezi akaamini mmoja wenu mpaka mimi Muhammad ibn Abdullah niwe napendekeza zaidi kwake yeye kuliko mtoto wake, kuliko wazazi wake, kuliko chochote katika dunia hii, hata nafsi yake iliyoko katika mwili wake. Yani wewe hufai kumpenda mtu mwingine zaidi ya Mungu wako aliyekuumba, zaidi ya mtume wako Muhammad alayhi salatu wasalam. Hii ni katika jumla ya kuonesha kwamba katika Uislamu alhub, kupenda, ni jambo ambalo kwamba lazingatiwa. Kadhalika Katika Uislamu sisi tuambiwa kwamba tudhihirishe mapenzi yetu kwa wazazi wetu, tudhihirishe mapenzi yetu kwa wake zetu, tudhihirishe mapenzi yetu kwa watoto wetu, tudhihirishe mapenzi yetu mpaka kwa wajukuu na vitukuu vyetu. Bal katika Uislamu tuambiwa tudhihirishe mapenzi yetu kati yetu sisi kwa sisi ambao tuamini kwamba Mungu ni mmoja na Muhammad ni mtume, na kadhalika tuambiwa katika Uislamu tudhihirishe mapenzi yetu kwa yoyote yule ambaye ni kiumbe katika viumbe walioumbwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Zamani tunapozungumzia masala ya alhubbu, kupenda mtu kuwapenda wazazi wake, hili ni jambo ambalo kwamba halina shaka. Baada ya Mwenyezi Mungu na mtume wake, Qur'ani yatuelezea katika jumla ya watu ambao wafaa kufanywa wema ni wazazi wawili. Wakati tunapozungumza mtu kuwapenda watoto wake, visa vingi vimejaa matukio yaliyotokea ya Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa watoto wake wawili Al-Hasan wal-Husain, ama tukizungumza kwa lugha ya wajukuu wake wawili. Ukisema watoto wake, ukisema wajukuu wake, yote mawili ni sawa. Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, Sayyidina al-Imam al-Hasan na Sayyidina al-Imam al-Husain, ilikuwa mgongo wake Bwana Mtume Muhammad ndicho kipando chao, kifua chake Bwana Mtume Muhammad ndicho kilichokuwa malazi yao, mate yake Bwana Mtume Muhammad ndiyo yaliyokuwa kinywaji chao. Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam akiwabusu watoto hawa wawili, na huku aingia mtu katika watu wa mashambani, mabedui, amwambia, wewe uwabusu watoto wadogo, yani una mapenzi, una na shafaka na una alhub, kuwapenda watoto mpaka kuwabusu. Mimi nina 10 kama hawa mimi nina 10 kama hawa na sijajaliwa hata siku moja kumbusu yoyote katika hawa. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, nikufanye nini ikiwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametoa sikitiko katika moyo wako? Ikiwa Mwenyezi Mungu ametoa sikitiko katika moyo wako, Mwenyezi Mungu ametoa mapenzi katika moyo wako, nikufanye nini? Man la yarham la yurham. Mtume alayhi salatu wasalam akamwambia, asiyesikitikia na yeye hasikitikiwi. Na arraham ni kusikitikia, ni min nataiji alhub, ni katika natija zinazozalika kutokana na neno alhub, kutokana na neno alhub, mapenzi ama kupenda. Mtume alayhi salatu wasallam amwambia, man la yarham la yurham, asiyesikitikia hasikitikiwi. Mimi nikufanya nini ikiwa wewe Mwenyezi Mungu amelitoa sikitiko katika moyo wako? Kwa hivyo kuwapenda watoto, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam alizungumza na alifanya kama hilo. Kifua chake kilikuwa ndio malazi yao, mgongo wake ilikuwa ndio kipando chao, mate yake ndio yaliokuwa kinywaji chao. Bal Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam atuambia, inna fil jannati babun yuqalu lahu babul farah, katika pepo pana mlango unaoitwa mlango wa furaha. La yadkhulu minhu illa man faraha sibyan, hatoingia kupitia mlango huo isipokuwa yule ambaye atawafurahisha watoto. Yani wewe ikiwa huna mahaba na watoto huwezi kuwafurahisha. Bimaana alfarahu kama arraham, rahma, sikitiko ni katika nataijul hub, na kadhalika alfarahu ni katika nataijul hub, ni katika natija zinazozalika kutokana na alhub. Sasa huwezi kuwafurahisha watoto ikiwa wewe huna mahaba na watoto. Ndio Bwana Mtume Muhammad akasema peponi pana mlango ambao waitwa babul farah, mlango wa furaha. Haingii kupitia mlango hono illa man faraha sibyan, isipokuwa yule ambaye atakuwa ni mwenye kuwafurahisha watoto. Mtume alayhi salatu wasalam katika kuzungumza mapenzi kati yetu sisi kwa sisi alituambia alayhi salatu wasalam, la tadkhulu aljannata hatta tu'minu wala tu'minu hatta tahabbu awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum afshu salama bainakum. Mtume alayhi salatu wasalam akizungumza akisema, la tadkhulu aljannata, hamutaingia peponi, Hatta tu'minu, mpaka muamini. Yani muwe na imani ya kwamba Mungu ni mmoja na mimi ni mtume, ndio ufunguo wa nyinyi kuweza kuingia peponi. Tayib. Kwa hivyo ufunguo wa kuweza kuingia peponi ni mtu kufanyaje? Kuamini. Na ufunguo wa kuamini ni watu kupendana. Tazama musalsal series ambazo kwa Bwana Mtume Muhammad azizungumza. Pepo, imani. Huwezi kuipata pepo mpaka uwe na imani, na huwezi kuwa na imani mpaka muwe na mapenzi, mwapendana. Wala tu'minu hatta tahabu, hamwezi kuamini mpaka, yani kuwa na imani ya hakika mpaka muwe mutapendana. Ile karahia iwe itaondoka kati yenu. Wala tu'minu hatta tahabu awala adullukum. Bwana Mtume Muhammad akatupatia moja katika wasailul hubb, moja katika wasila ambazo zitatufanya sisi tuweze kupendana. Awala adullukum ala shay'in idha fa'altumuhu tahabbtum, je, nisiwajulishe jambo ambalo mkilifanya mtakuwa ni wenye kupendana? Afshu salama bainakum, pesianani salamu, salimianani, pelekeanani salamu, toleanani salamu, musalimiane. Wakati mnapokuwa msalimiana, ile itakuwa ni miftah alqulub, ndio funguo za kufungua nyoyo. Wakati nyoyo zitakapokuwa zimepata funguo zake, pale patajengeka kitu kinachoitwa alhub. Kukijengeka kitu ambacho kwamba chaitwa alhubbu, mapenzi, ndipo pale patakapozalika kitu kinachoitwa aliman. Kitakapopatikana kitu kinachoitwa aliman, ndio tayari wewe umeshika funguo za kuingia peponi. Bimaana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hatomuingiza peponi yule ambaye ana chuki na ana karahia katika moyo wake. Na ndio hata wale watakaoingizwa peponi, Mola Subhanahu wa Ta'ala atuambia katika Qur'ani, wanaza'na ma fi sudurihim min ghillin ikhwanan ala sururin mutaqabilin. Tukatoa, wanaza'na, tutatoa ama tumetoa tayari, ma fi sudurihim min ghillin, zile ghill, chuki na vifundo vilokuweko katika nyoyo zao tutaviondosha kabisa. Watakuwa peponi ala sururin katika makochi wameketi, watakuwa wamelekeana na huku wakicheka wakifurahi. Allahumma ja'alna minhum, Mwenyezi Mungu atujalie katika hao. Kwa hivyo hatoingia peponi mtu ambaye ana karahia, mtu ambaye amchukia Mungu wake, mtu ambaye amchukia mtume wake, mtu ambaye awachukia wazazi wake, mtu ambaye ana karahia na watoto wake, mtu ambaye ana karahia, ana matukivu na familia yake, bimaana kumeingia machukivu mpaka watu wakakatana. Hawa hawana raha ya duniani kwa sababu hakuna umoja na hakuna mapenzi, na hawa kadhalika hawana raha wala hawatakuwa ni wenye kusikitikiwa na Mwenyezi Mungu kuweza kuingizwa peponi, kwa sababu ni watu wameishi na karahia na qatia, muqataa, kukatana, kutojuliana hali. Bal hawa ni katika jumla ya watu ambao Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amewapatia laana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amezungumza katika Qur'ani akisema kuwazungumza wale ambao ni mafasiq, asema alladhina yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi wa yaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal wa yufsiduna fil ard ulaika humul khasirun. Ni wale ambao mafasiq, watu waovu, wale ambao hawajali kabisa, ambao wana karahia, hawana mapenzi kabisa katika roho zao, katika nyoyo zao, ni wale ambao yanqudhuna ahda Allahi min ba'di mithaqihi, wao watengua ahadi za Mwenyezi Mungu baada ya kwamba zile ahadi zishafungika, washafunga ahadi wao na Mola wao Subhanahu wa Ta'ala. Wayaqta'una ma amara Allahu bihi an yusal, na wakata kile ambacho Mwenyezi Mungu amekiamrisha kiungwe. Wayufsiduna fil ardhi, na waleta ufisadi katika ardhi. Ikiwa tumeelewa alhub fil Islam, mapenzi katika Uislamu ni jambo ambalo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ama ni sifa ambayo Mwenyezi Mungu ameiumba kwa mwanadamu. Hakuna mwanadamu asiyependa, kama vile alivyoumba sifa ya karahia, kuchukia. Mwenyezi Mungu ameumba sifa ya karahia, ameumba na sifa ya alhub. Na alhub katika Uislamu baada ya kwamba ni sifa fitria ya maumbile aliyoiweka Mwenyezi Mungu katika maisha ya mwanadamu, kadhalika alhubbu katika Uislamu ni mu'tabar, ni jambo ambalo lazingatiwa Kama miftahul iman, kama vile miftahul iman ndio miftahul janna. Alhubbu katika Uislamu yazingatiwa ni min ura awthaqi iman, min awthaqi ura iman. Katika Uislamu alhub tumeambiwa tumtangulize Mungu, mtume wake Muhammad, wazazi na familia yako na Waislamu wenzako na viumbe wote duniani. Kama vile tunavyofahamu katika Uislamu kwamba alhub ni neno kubwa ambalo ndani yake tandarij, kuingia ndani yake vitu vingi sana. Mtu hawezi kuwa na arrahma, sikitiko, ikiwa hana alhub. Mtu hawezi akapata alfarah, furaha, ikiwa hana alhub. Kwa hivyo alhubu ni mailul qalbi, ni kule kupondokea kwa moyo, kama vile ashahwa ni mailun nafsi, matamanio yale ya kishahawania ya kiunyama ni kupondokea nafsi, yani nafsi yako ikawa imelemea sehemu fulani, yale yaitwa ashahwa, ashahwania, si alhub. Ikiwa tumelelewa hilo, tuje katika Uislamu. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuletea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, mtume ambaye cheo chake hakuna anayekijua zaidi yake mwenyewe na Mungu wake aliyemuumba. Lakini mtizame Sayyidina Amr ibn al-As radhiallahu ta'ala anhu wa ardah. Sayyidina Amr ibn al-As amuuliza, ya Rasulullah, man ahabbu an-nasi ilaik, ni mtu gani ambaye apendekeza zaidi kwako wewe? Mtume alayhi salatu wasalam kujua katika hadhara ya hawa waliouliza pana watu ambao hawadhihirishi mapenzi yao kwa wake zao, akasema kuambia, ahabbu lkhalqi ilayya Aisha binti Abi Bakar, yani anayependekeza zaidi kwangu mimi ni Asayida Aisha binti Abi Bakar. Mpaka ashabi Rasulillahi ridwanullahi ta'ala alaihim ajma'in ilikuwa wakiwa na zawadi wataka kumpelekea Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, ilikuwa wakimsubiri Bwana Mtume Muhammad siku ambayo atakuwa ni mwenye kulala katika nyumba ya Asayida Aisha. Ile siku wajua kwamba leo ni siku ya Aisha, si siku ya mtu mwingine yoyote katika wake za Bwana Mtume Muhammad, ummahatil mu'minin. Wakijua kwamba leo ndio siku ya Aisha, wao ndio wakichukua zile zawadi zao wakimpelekea Bwana Mtume Muhammad, kwa sababu wajua pale ndipo pahala anapopapenda zaidi, na madamu ni pahala anapopapenda zaidi, na katika thimarul hub ni arrahma, katika thimarul hub ni alfarah. Kwa hivyo hata sisi tuikamilishe furaha ya Bwana Mtume Muhammad akiwa sehemu ambapo apapenda zaidi. Mtume alayhi salatu wasalam hakukataza katika Uislamu kuwekwa dhikrayatul hub, kuwekwa kumbukumbu za mapenzi, kumbukumbu za kupenda. Sayyida Aisha pamoja na kwa Bwana Mtume Muhammad asarih, aweka wazi kwa kuwa anayependekeza zaidi kwangu mimi kumjibu Sayyidina Amr ibn al-As na kuelezea masahaba ni Aisha bint Abi Bakar. Lakini Sayyida Aisha ilikuwa ajua kwa kuwa Bwana Mtume Muhammad hakuna mwanamke katika wake aliowaoa anayempenda zaidi kuliko wengine wote zaidi ya Sayyida Khadija binti Khuwailid. Sayyida Khadija binti Khuwailid jaddatu ali baiti Rasulillah, ummu ali baiti Rasulillah, yeye ndiye bibi ama nyanya ama mama wa ahli baiti wote wa Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, sayyidatu nisa'il alamin, nana katika jumla ya manana wanne, wanawake bora wanne wa ulimwengu mzima. Mtume alayhi salatu wasalam alikuwa akimpenda mno Sayyida Khadija. Sayyida Khadija binti Khuwailid, Mtume alayhi salatu wasalam alipomuoa hakujaliwa kumuolelea kabisa katika maisha yake. Sayyida Khadija binti Khuwailid aondoka duniani na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam amuoa Sauda na akamuoa Aisha na akawaoa wake wengine. Mtume alayhi salatu wasalam haikupita siku katika maisha yake akawa akosa kumtaja Sayyida Khadija. Akaweka na siku ya kumbukumbu haswa ya kumkumbuka Sayyida Khadija binti Khuwailid, akaiweka dhikra, kumbukumbu kama sherehe ya mwaka katika siku aliyofariki Sayyida Khadija. Sayyida Aisha asema Mtume alayhi salatu, ma ghirtu ala nisa, mimi sikuwaonea wivu wanawake, ma ghirtu ala Khadija, zaidi ya vile nilivyomuonea wivu Sayyida Khadija. Na Mtume alayhi salatu wasalam ilikuwa akimtaja mpaka nikimwambia Bwana Mtume Muhammad kana kwamba hakuna wanawake wengine isipokuwa Khadija, Mungu amekubadilishia bora zaidi ya hoyo kinyanya ulimuoa, yani zaidi ya Sayyida Khadija. Sayyida Aisha asema niliposema yale, Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam alikasirika, akasema Mwenyezi Mungu bado hajanibadilishia zaidi ya Sayyida Khadija. Tizama mapenzi, yani katika thimarul hub, katika matunda ya mapenzi alfarah, katika matunda ya mapenzi ni arrahma, katika matunda ya mapenzi ni addifa, kumtetea yule unayempenda. Yani alhubbu neno kubwa, ndani yake kuzalika mengi sana. Ilipokuwa pana alhubbu baina rasulillahi wa Sayyida Khadija, palipatikana natija ya addifa. Mwenyezi Mungu bado hajanibadilishia zaidi ya Khadija. Sayyida Khadija amanat bi idh kafarani an-nas. Sayyida Khadija aliniamini baada ya watu kunikanusha. Sayyida Khadija wasatni bimaliha, alinikundua kwa mali yake baada ya kwamba watu walinizuilia mali yao. Sayyida Khadija kanat wa kanat wa kanat wa kana minni minha alwalad. Sayyida Khadija alikuwa, Mtume akawa amwangia amuhisabia Sayyida Aisha kwamba alikuwa kadha na kadha na kadha, na isitoshe mimi pia kizazi changu, yani kupata watoto nimepata kutokana na Sayyida Khadija. Sayyida Aisha asema Bwana Mtume Muhammad alikuwa akimwekea haswa siku katika mwaka mzima, warubama dhabaha shatan. Mtume alayhi salatu wasallam alikuwa akitoa zawadi, alikuwa akichinja mbuzi, akifanyaje ya Aisha? Sayyida Aisha asema wa arsalat wa kana yursiluha, ilikuwa akipeleka zile nyama kwa marafiki zake Sayyida Khadija. Mpaka mtu akija kubisha katika nyumba yangu siku Bwana Mtume Muhammad yuko kwangu, ilikuwa Mtume Muhammad alayhi salatu wasallam asema huyo ni katika marafiki zake Sayyida Khadija. Mpaka ule mbisho wao, namna walivyokuwa wakibisha, Mtume Muhammad ilikuwa imemuingia kwenye damu yake na kwenye fikra yake na kwenye mawazo yake kwamba marafiki zake Sayyida Khadija naye mpenda zaidi kubisha namna fulani, sema huyo ni katika marafiki zake Khadija. Ulijuaje Rasulullah? Mbisho wao namna fulani alayhi salatu wasalam, kutufundisha kwamba katika Uislamu alhub, kupenda kuko, na katika Uislamu hakukatazwa kuwekwa siku ama mtu kujiwekea siku ya kumkumbuka yule anayempenda. Tukiyazungumza haya, hatuhalalishi yanayofanyika katika siku ya Valentine. La, hatuhalalishi yanayofanyika ama yanayofanywa ya haramu katika siku ya Valentine, ila tu ni kufahamisha ya kuwa wewe, mimi na mwingine katika Uislamu hatujakatazwa kuweka siku ya tunaowapenda ama kuweka siku ya wapenda nao. Mimi nimependana na mke wangu, mimi napendana na familia yangu, nikaweka siku maalumu katika mwaka kuweza kukumbukana na kujuliana hali na kuzidi kuunga kizazi na kuzidi kujenga mahaba na mapenzi kati yetu sisi, pasi na haramu kupatikana ndani yake. Hili katika Uislamu halikukatazwa. Yani tusiende sisi katika atashaddud, kukaza na kuweka mikazo katika Uislamu mpaka tukadhihirisha katika dunia ya kwamba alislamu dinul karahia, Uislamu ni dini ya kuchukia. Katika Uislamu ni hakuna nafasi ya watu kukumbukana. Katika Uislamu hakuna, bal katika Uislamu yatakana a'yadul hub, hizi siku kuu za wapendanao zipatikane kila leo, si siku maalumu. Tayib, masala ya dhikrayat walioweka Eid ama siku ya wapendanao ama siku ya Valentine. Valentine ni jina la mtu ambaye ni kasisi katika makasisi, ambaye alijitolelea wakati wa Roman walipokuwa wamewakataza wanajeshi wao, kuoana na wale wanaowapenda na wale ambao kwamba wawapenda, yani na wale ambao wapendana katika wanajeshi Wale wanawake ambao wamewapenda walikuwa wakiwakataza kwenda kuwaoa, na wakitumia hoja ya kuwa mkenda nyinyi mkiwaoa hao mnawapenda, litawafanya hilo mushughulike na mnaowapenda, mukaacha nyinyi kupambana katika mapambano. Likakatazwa rasmia hilo, ambapo kwamba hiyo tuzungumzia baada ya karne ya 3 miladi toka kuzawa kwa Nabii Allah Isa alayhi salam. Huyu kasisi Valentine yeye akajitolelea kwa siri, akawa awaozesha wanaopendana. Wale ambao wapendana alikuwa akiwaozesha. Likajulikana hilo. Lilipojulikana akachukuliwa akafungwa. Baada ya kufungwa akaamuliwa kunyongwa na kupotezwa kabisa, yani kuuliwa kabisa. Likapatikana hilo la kuuliwa kwake katika tarehe 14 Februari. Na ndio wakaamua katika maisha yao kwamba ikifika tarehe 14 Februari wawekeni siku ya wapenda nao. Wakaipatia ile siku jina la huyu Valentine, ikawa ni Valentine Day, yani siku ya wapenda nao. Sio maana ya Valentine ni siku ya wapenda nao, la, Valentine ni huyu ambaye alikuwa yeye aweza kuwaunganisha wanaopendana kindoa, alivyokuwa akifanya kama ulama wa tarikhi wanavyozungumza katika vitabu vyao. Tayib, kumsherehekea Valentine kama Valentine, kama kasisi, sisi haturuhusiki, kwa sababu hakuwa na miondoko ya Kiislamu yanayomridhi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, ikiwa aliishi katika unasara ule ambao ulikuja baada ya tahrifu, wa illa ikiwa aliishi katika unasara ule ambao alikuwa nao Nabii Allah Isa na Nabii Allah Musa alayhi salam ulivyokuwa katika Taurati na Injili. Sisi kumkumbuka kila mtu ambaye ni almuwahid, ambaye ampokesha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hili halikatazwi katika Uislamu. Wa illa tukizungumza Valentine kwamba ni siku ya wapendanao, siku ya wapendanao haikatazwi katika Uislamu, watu kupendana na kujuliana wale wanaopendana katika asas, misingi anaoridhika nao Mwenyezi Mungu, kukumbukana walioana, yani watu ambao kwamba wako katika ndoa, kukumbukana watu familia, watoto kwa wazazi wao, kukumbukana kifamilia watoto na wazazi na mashangazi na maami, kukumbukana Waislamu, kukumbukana watu kama binadamu katika asas ambazo misingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yuko radhi nayo. Wa illa ikiwa ni masala ya kuchukua ua jekundu ama kuvaa nguo nyekundu na kwenda kukutana na mtu ambaye wewe na yeye kuonana tu ni haramu. Wa illa kuchukua vinywaji kwenda kujumuika na mtu ambaye ni si halali yako na mukafanya ulevi, yani mukatumia kile kinywaji kikawaondosha katika akili. Wa illa kuchukua chochote katika zawadi kwenda kuwatunukia ama kumtunukia mwanamke ama wewe mwanamke kwenda kumpatia mwanamume ambaye si halali yako, hii ni haramu, haina shaka katika Uislamu. Lakini masala ya kueka, wacha siku ile ambao wao wameweka, wewe mwenyewe waweza kujiwekea siku yako kama Bwana Mtume Muhammad alivyojiwekea siku yake ya kumkumbuka anayempenda Asayida Khadija binti Khuwailid, kama Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kuwaambia masahaba kwamba hii ndio Idi yetu, msiwakataze hawa kuimba na kupiga vitari na kuimba na kucheza, kwa sababu wasije wakadhani Mayahudi na Manasara kwamba sisi katika Uislamu kwamba hakuna fusha, hakuna nafasi. Ama tukizungumza neno Eid, Eid katika Uislamu ni mbili, ni Eidul Adha na Eidul Fitri. Lakini kuweka siku ya sherehe nyingine yoyote katika Uislamu, ukawa wewe waweka siku kama ile kumkumbuka unayempenda, waweka siku kama ile kuwajumuisha ndugu na marafiki, kuweka siku ya kuweza kuwaunganisha watu, kuondosha karahia ambayo imejaa leo katika dunia, hili halijakatazwa katika Uislamu. Tuwe na insafi katika dini, tusitumie hawa zetu katika dini tukayaharamisha mambo ambayo Mwenyezi Mungu na mtume wake Muhammad alayhi salatu wasalam hawakuyaharamisha, bal tukapita kiasi mpaka kukhalifu vile alivyokuwa akifanya Bwana Muhammad ibn Abdullah alayhi salatu wasalam. Na tuelewe ya kuwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Hajatuambia tumpende yeye peke yake tukaacha kumpenda Bwana Mtume Muhammad, wala hajatuambia tumpende yeye na mtume wake Muhammad akatuambia tusiwapende wazazi wetu wawili, wala hajatuambia tuwapende wazazi wetu wawili wakiwa ni Waislamu, wala Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hajatuambia tuwapende wazazi wawili na tuwapende majirani wa karibu na wa mbali, na tuwapende watu tulionao karibu, na tuwapende wale ambao ni wapita njia na mayatima na maskini, hali ya kuwa wako katika la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah, ndio tuwatende wema. La hasha wakal. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuambia tudhihirishe mapenzi yetu na tuweze kuwafanyia ihsani wakiwa wako katika Uislamu, wakiwa hawako katika Uislamu, ila katika mambo ambayo Mwenyezi Mungu ameyaharamisha hamufai kuyafanya. Haifai mtu kutoka na anayempenda ati kwa sababu leo ni siku ya wapenda nao, mkashikana mikono, mmevaa nguo nyekundu nyote wawili, mwenda mwapea na maua, mwapea na midomo, mwapea na kadha na kadha na kadha, mkafanya mambo ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala hayataki. Haya ni haramu. Lakini tusifanye haya ambayo ni ya makosa yanayopatikana katika ile siku, tukasema hili la kusherehekea ama hili la mtu kujiwekea mwenyewe siku ya mtu ambaye apendana na yeye, ikiwa ni mke na mume, ikiwa ni watoto kwa wazazi, ikiwa ni familia kwa jumla, ikiwa ni watu katika mtaa, kuonesha na kudhihirisha ule umoja ambao watakiwa watu wasiishi katika hali ya kuchukiana. Hili tusilipige marufuku mpaka tukadhihirishia watu kwamba sisi katika Uislamu hakuna furaha, hakuna mapenzi, hakuna tabasamu, hakuna rahma, hakuna sikitiko, hakuna chochote, bali Uislamu ni dini ya huzni, dini ya mikazo, dini ya vita, dini ya balaa. La hasha wakal. Alislamu dinu hubbin la dina bughdhin. Uislamu ni dini ya mapenzi, si dini ya kuchukia. Uislamu dinu wahda, Uislamu ni dini ya umoja, la dina furqa, si dini ya utengano. Alislamu dinu rahma la dina naqma. Uislamu ni dini ya kusikitikiana, si dini ya watu kutesana na kugandamizana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atie mahaba katika nyoyo zetu, tuweze kumpenda yeye kama Mola wetu kwa zile neema zake anazotulisha, na tumpende Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam kwa ajili ya kumpenda Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na atujalie wenye kuwapenda Ali Baiti Rasulillahi kwa ajili ya kumpenda Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam, na aeneze mahaba kati ya binadamu wote, tuweze kuishi kwa amani, tuishi kwa upendo, tuishi katika hali ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aridhika nayo, na Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wasalam liwe litatulia jicho lake. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Allahumma arina alhaqqa haqqan warzuqna ittiba'a wa arina albatila batila warzuqna ijtinaba. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Wal afwa minkum wa as'ada Allahu awqatakum wa ila al-liqa.